Tunafungua dude letu hapa, tunakutana na mlinzi. Mlinzi anatoa saluti hadi kwenye gari. Saluti mkuu, saluti zako bwana. Sasa huyu mama ni mama mwenye mtoto mwenye mjengo bwana, alikuja kumtembelea mtoto wake hapa mjini, ametoka kwa bosi. Mlinzi akawa anasema, ah, bosi oga oga, njoo nikupokee. Haya bwana, chukua mizigo hii basi. Ah, se bosi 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 bosi, ubarikiwe bosi. Sasa leo hii hapa upande wa pili huku, basi huyu mtoto anaitwa Ebele, kazi yake yeye ni muuguzi kwenye kituo fulani cha afya, na hapa anasema kuwa sasa hivi amezalisha watoto 6 hapa mapacha leo. Kwa mama akasema kuwa mwangalifu, kamtembelee mdogo wako, na kweli bwana akaweza kutimba hapa kwa mdogo wake. Huyu mdogo wake anaitwa Ifioma, ameolewa kwenye hii familia hapa. Basi unaambiwa kwamba changamoto yake kubwa hajaipata mtoto miaka 4 sasa. Huyu mama ni mama yake na mwanaume ambaye anaenda kwa jina la Kingsley, na akawa anasema mwanangu, sio mtu utapata mtoto.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Sasa upande wa pili huku tunakutana na mwamba, anampenda sana mke wake. Akamwambia mke, naomba basi tutoke mara moja, hebu jiandae twende bwana, kile kitu kiko sawa, kile kitu kiko sawa. Basi bwana, leo bwana wameweza kutoka kwenda supermarket hapa kununua mahitaji. Unaambiwa kwamba mshikaji anampenda sana mke wake, na huyu bidada anaenda kwa jina la Ani. Sasa huyu Ani amekuja kuchungulia hapa, amemwona rafiki yake. Sasa anamfahamu huyu, walikuwaga wanasoma chuo pamoja. Ani, vipi Fioma, mzima? Ah, salama tu. Vipi, nataka nikamsalimia mume wako. Niende Samwe? Akamkataza pale, akasema hapana bwana, utamsalimia siku nyingine. Basi huyu Ani alikuwaga na tabia mbaya huko chuo, yani ni anapenda wanaume vibaya mno. Mpenzi, hebu tuondoke tu. Sasa akafika moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake hapa, akamwambia rafiki yangu, sikia, umepata anwani? Ndiyo, nimepata anwani. Ah, nashukuru sana. Sasa ngoja kwanza nijifanye kama sister, nende nikaiharibu ile ndoa. Basi unaambiwa kwamba rafiki yake akawa anamshangaa tu, akasema hii ndoa lazima nikaiharibu. Wewe subiri kwanza, Yesu alikuwa ananitania mimi kipindi tunasoma. Sasa ngoja nikamuoneshe. Upande wa pili huku tunakutana na dada yake na Ifioma, anamwambia dada, yani hapa sielewi, kuna jamaa yani ananisumbua sumbua kichwa, anamtaka mume wangu, anasema eti mimi sizalishi. Sasa upande wa pili huku bi mkubwa akawa anasikiliza story ambazo wanapiga kule akina Ifioma. Basi akawa anafikiria hapa, mama mkwe akasema, oh, kumbe hataki ujauzito eh. Sasa akamwambia tayari umeongea naye? Ndio. Mko mnaongea nini? Akasema ah, tulikuwa tunaongea tu masuala ya mapishi. Muda huu mwamba anakuja. Mama akamuita akamwambia, kidume, hebu njoo kae kwanza hapa. Mshikaji Kingsley akakaa hapo. Eh, mama niambie. Sikia mwanangu. Kuna kitu nataka nikuulize. Niulize tu mama, niko hapa mtoto wako. Sasa mshikaji akaulizwa, vipi mbona hamna watoto? Nani mwenye anasumbua hapa au ni wewe mwanamke? Mshikaji akasema hapana, ni daktari tu amesema muda bado, kila mtu ana kizazi hapa. Mama akasema najua kila kitu, kwamba wewe mwanamke uliooa hakuna kitu hapa, hawezi kuzalisha, alikuwa anatoaga mimba. Mama, mbona sikuelewi? Nimesikia kila kitu akiwa anazungumza na dada yake hapa. Lakini Kingsley akasema tumeenda kupima kwenye hospitali huko, amesema anaweza kuzalisha. Mwana akawa anafikiria maneno ya mama huko anaondoka ise. Ila mama amesikia ule vumi kwamba kuna rafiki yake anataka mharibie ndoa bwana. Sasa upande wa pili hapa tunakutana na huyu bidada anaitwa Ani, tayari ameshajiandaa. Huwezi kumjua kuwa ni dada anayejiuza. Cheki alivyovaa. Na hapa anasema lazima niende katika jina la Mungu. Amefika hapa anamuuliza, wewe ni mama yake na Ifioma? Akasema ndio, karibu ndani, njoo tuzungumzie ndani. Mama, ngoja nikuweke wazi, mimi ni rafiki yake na Ifioma, tulikuwa tunasoma naye, naitwa Ani. Yaani nikwambie tu, mtoto wako huyo hawezi kupata mtoto. Yaani wewe mko wako ni aje kuzaa hata kajukuu hata kamoja. Mimi nikwambie tu, alikuwa anatoaga mimba. Kwa hiyo madaktari wakaanza kumchomoa ule ujauzito, kwa bahati mbaya wakamchomoa na kizazi. Hizo ni namba zangu, popote pale utakaposikia kuna tatizo nipigie, alafu mimi nitakufanyia maombi. Sasa hivi niisha kuaga sister. Mama akafurahi kweli kupata hizi habari, akasema okay, kumbe ananificha eh. Sasa subiri kwanza. Sasa hapa Ifioma anarudi, akasema hebu kaa kwanza hapa. Ifioma, nataka nikuulize hivi. Hivi wewe kwa nini upate watoto? Niambie, usinifiche. Akasema mama, mbona niulize hivyo? Nakuuliza hivi kwa sababu rafiki yako anaitwa Ani amekuja hapa. Kwa amekwambia kwa kila kitu? Ndio ameniambia. Yule atakuwa ni muongo. Yule tulikuwa na ugomvi naye tu. Hapana. Wewe ulikuwa unatakaga ujauzito na ulikuwa unauchomoaga, kwa hiyo walikuchomoa na kizazi. Najua uzai. Kwa hiyo mimi sitaki tena wewe mko wangu. Nakuomba tu utafute mwanaume mwingine ambaye hataki watoto. Mama, kwa nini unasema hivyo? Ndio, mimi nataka wajukuu. Mama, sio hivyo. Mama, huyu atakuwa amekongopea tu. Ani namjua, Ani ni malaya, anamtaka mume wangu yule. Mama akasema hakuna, hamtaki mume wako wala nini, ila tu mimi ninachotaka wewe ukaolewe na wanaume ambao wanataka wagumba.
Kwa hiyo mimi sikutaki hapa. Wewe sio mkwe wangu. Hebu ondoka. Ah, umesikia? Tumia akili. Sasa mida mingi ya usiku mshikaji na yeye akaingia na wengi. Wanazungumza nini? Sasa mshikaji wake akasema kuna rafiki yako anaitwa Ani. Ndio namjua. Ehe. Ameniambia kila kitu. Sikia mume wangu, huyu amewadanganya. Yaani huyu anakutaka wewe. Sikia, mimi namtaka nimpigie simu, nataka kukutana naye. Nimuulize vizuri. Lakini bidada akawa anamkatalia pale. Wewe unasema nini wewe Kingsley? Sikia, akachukua simu pale akampigia na akajitambulisha kuwa yeye ni mume wake na Ifeoma. Kwa hiyo anaomba waonane. Kwa hiyo bidada akakubali akasema sawa tutaonana. Lakini Ifeoma akachukia. Sasa leo hii akawa ametimba hapa. Akaja hapa, sikia, nimekuja kuhubiria we mgumba wewe. We mgumba ushindwe na ulegee. Mimi nimekuja kukupa neno hapa. Mshikaji akawa anasikiliza tu. Mama akasema si umeona ni rafiki yake. Sasa wamekuja hapa amejipanga na rafiki yake eti wanatokea kanisa la kati pale. Sikia mume wangu, mimi siwajui hao. Ila tulikuwa tunasoma nao chuo. Ndio hivyo alikuwa na tabia mbaya, ila mshikaji hataki kabisa kuamini. Anaamini kuwa huyu dada, yani alikuwa anatoaga mimba kipindi anasoma. Akasema wewe sikia, kila kitu kinajiweka wazi tu. Sikia, ondoka hapa, sikutaki. Hebu toka hapa. Mume wangu kipenzi, usinifukuze. Kipenzi, sikia kipenzi. Sasa upande wa pili huku mama anapata taarifa jinsi walivyomfanyia mtoto wake. Mama analia. Ina maana yani ndio ameamua kukufanyia hivi mwanangu? Haiwezekani. Mwanangu wewe sio mgumba, eh? Wewe sio mgumba. Mama, mimi nashangaa. Dadangu hajai kutoaga mimba hata siku moja. Ndio, si kutoa mimba. Ha, basi huyu Ebele analalamika. Sasa huku unaambia kwamba mlinzi amesema simfungulie. Mlinzi akawa anasema wewe ondoka, ndakosa kibarua. Akasema pumbavu, hapa ni kwangu, kaa pembeni hapo. Muda huo mama mkwe anakuja. Wewe mabegi haya hapa, sawa nimekutolea, naomba uondoke kwenye nyumba yangu. Mlinzi akawa anasema lakini ndio hivyo mimi nimemkataza. Sikia, mabegi yako haya hapa, ondoka, unataka kwenda wapi? Mlinzi, hebu nisaidie kuchukua mabegi. Muda huo mlinzi alilambishwa kibao. We mama sikia, hii nyumba ni nyumba ya mume wangu, afu ni nyumba yangu. We toka toka, niachie. Niachie huko. Muda huo akaamua kumpigia mama yake mzazi. Kisha mlinzi akalambishwa kibao hapo. Muda huo mama yake anafika. Amefika mbabe, akasema nani anamzingua mtoto wangu? Ni huyo hapo. Aha. We mama, una shida gani? Sikia, mtoto wako ni mgumba, akaolewa na wanaotaka wagumba huko. Muda huo mlinzi anasikitika tu. Oya, ugomvi ukaanza pale. Ni ugomvi mkubwa ukatokea. Mlinzi hawezi kuamlia. Mama akasema, hivi wewe una kichaa, eh? Hivi una kichaa? Mimi mtoto wangu sio mgumba. Labda mtoto wako ndio mgumba. Mtoto wangu hawezi kuondoka hapa. Sikia mlinzi, usiruhusu tena mtoto wangu aondoke hapa. Nikirudi kazi hauna. Mlinzi akasema, sawa madam. Sasa upande wa pili huku mwana ikabidi amtwangie huyu sister. Sister, sasa nahitaji maombi. Hebu njoo nifanyie maombi. Sister akasema kama unataka maombi basi njoo kwangu leo usiku nikufanyie maombi. Mwana akasema lakini sikia, ungekuja tu kwangu nifanyie maombi sister, au nije kanisani. Basi akasema sawa nitakuja. Sasa leo hii hapa mshikaji akawa anaambiwa kwamba mpeleke hospitalini, dada anajisikia vibaya. Mwana akasema hana muda, akaondoka zake. Oya, bidada akaamua kuondoka kwenda hospitalini mwenyewe. Sasa mlango unagonga huku nyumbani kwa kina Ifeoma, mama anatabasamu tu. Ifeoma anakuja anacheka. Ifeoma amekuwa mjamzito, ana miezi kadhaa hivi tu, yani mwezi kama mmoja na wiki moja hivi. Anasema mama, sitaki kuamini. Hey, jamani Mungu anajibu. Ndio Mungu anajibu jamani. Kwa hiyo umekuwa ni mjamzito hata si wewe kelele huko. Acha mbea kapike huko. Kakafukuzwa pale. Sasa amekuja kwa mume wake, akuja kutoa taarifa. Mume wangu sikia, na ujauzito. Akasema ah, una ujauzito. Unajitahidi kuigiza, hongera bwana, una ujauzito. Na yeye akawa anacheka pale. Mwana Kingsley anacheka pale. Akasema niambie, huyo daktari umemlipa shilingi ngapi ili akuandikie ripoti za uongo? Hapana mume wangu, mimi ni mjamzito. Unaigiza, hiyo ni movie gani unayoigiza? Ni movie imetoka mwaka gani hiyo? Yaani Ifeoma wewe unachekesha wewe, una hata ujauzito. Mwana akawa anatembea pale. Ripoti zinakuja kumfikia huku mama. Mama analalamika, anasema mwanangu, hiyo familia sio kuona kuziaki. Basi unaambiwa kwamba Ibele naye akaenda kumpima mama, na mimi nimempima na ujauzito huyu. Ni kweli ana mtoto huyu tumboni. Sasa kwa nini wanamkataa? Sikia mdogo dadangu, inabidi tukazungumze nao. Kweli bwana, leo hii wakaenda kuzungumza hapa. Sasa mamake na Ifeoma akawa anauliza kwa nini wanamkataa, lakini huwezi amini majibu yanayotoka hapa ni kwamba Ifeoma ni mgumba na anaigiza tu. Yaani wote waliweza kukataa ujauzito. Lakini mama aliendelea kuuliza maswali pale.
We mama sikia, huyu mtoto wako ni mgumba, hawezi kudaka ujauzito. We mimi sio mgumba. Mama naye akasema ni mgumba huyo, hawezi kudaka ujauzito, anatuigizia tu, si tumechoka maigizo yake. Miaka 4 yote adaki mimba, leti leo amedaka mimba kisa tumemsema. Huyo ni mwongo. Muda huo vurugu zimetokea hapa. Mwana Kingsley anakuja kumtuliza huyo bi mkubwa, anamwambia bi mkubwa usipigane nao wao, hiyo familia ya wagumba achana nayo. Muda huo sasa unaambiwa kwamba wanawazi yake hapo. Sasa unaambiwa kwamba siku zikawa zinaenda na hapa miezi kama 8 hivi. Basi mshikaji akawa anaomba basi hata hela kwenda hospitalini kwa ajili ya vipimo, ila mshikaji akamwambia oya, sio majukumu yangu hayo. Hayo sio majukumu yangu hayo, wewe una mimba wala nini? Mimba imekuwa kubwa, lakini mshikaji bado haamini eti. Aisee, noma sana. Bidada anasikitika pale. Unaambiwa kwamba dadake akamuona, anamfuata hapo na kumtuliza mdogo wake. Sasa dada, mimi nitafanya nini? Akamwambia sikia, kila kitu kitakuwa sawa tu. Lakini hii sio mimba ya kweli au ni ya uongo dada? Hapana mdogo wangu, hii mimba ni ya kweli kabisa. Sijui wana mapepo gani, watakuwa wamelogwa. Kwa nini mtu anakataa mimba wakati mimba inajionyesha tu? Ah, dada mimi sijui bwana, hata sielewi. Yaani sijui kwa nini yani. Sasa nyumbani huko kwa kina Ifeoma, mama yake anakula Bible muda wote tu. Karibu. Ah, vipi umekutana na mdogo wako? Ndio, nimekutana naye lakini bado mimba wanaikataa. Aha, mpaka sasa hivi subiri kwanza. Akapiga simu pale. Alo mama, nataka nije nikuone mara moja. Akampigia mamake na Kingsley. Basi mamake na Kingsley akasema sawa. Njoo mara moja. Sawa nakuja tu, sawa. Sikia, nenda kuzungumza na mama yake. Akigoma tu basi Ifeoma inabidi arudi hapa kuja kuishi hapa. Lakini mdogo wake akasema hapana mama, haiwezekani. Ifeoma atakaa pale pale kwa sababu ndio kwa mume wake. Sasa mama yake akamwambia pale unaweza kamuua. Sasa huwezi amini, kuna taarifa zinakuja hapa kwamba Ifeoma kule anateswa. Mama akachukia, akasema haiwezekani. Mtoto wangu anateswa? Ndiyo, anateswa, tena anateswa haswa. Yaani mama yake pamoja na mama mkwe. Basi huku nyumbani kama kawaida, bidada anajisikia vibaya, anamuita mume wake. Mume wangu, njoo uone katoto kanacheza hapa. Njoo uone, shika mkono, shika mkono hapa. Shika mkono, usimuona? Si ni ujauzito. Mwana akasema wewe bado tunaniigizia. Pumbavu, umeweka mimba uongo. Unataka ili uende ukajifungue ukaibe mtoto wa watu huko, mshenzi wewe. Au ifike miezi 9 useme imeharibika na kujua. Mwana akabeba maji akawa anasepa. Bidada amini, yani amini kilichotokea. Sasa unaambiwa hapa amekuja tena huyu mhubiri wa uongo Ani. Sasa bidada anamfukuza lakini hataki kusikia. Wewe ondoka hapa, sikia. Wewe ni muongo Ani. Mama, sikia, huyu alikuwa malaya chuo huyu. Wewe sikia. Huyu sio malaya, huyu ni sister. Alafu usimtukane mtumishi wa Mungu bwana. Mbona mtukana mtumishi wa Mungu wakati wewe ndio ulikuwa unazini na wanaume kibao huko? Mpumbavu wewe, angalia hiyo mimba yenyewe umedanganya, sio mimba. Basi Ani akasema hiyo mimba itakuwa ni ya majini, huyu atakuwa ameenda kutafuta mimba. Akaanza kuomba pale, Mungu, Mungu, laana zote za huyu mtoto zitoke, maana hiyo mimba itakuwa ya shetani. Eti mimba ya shetani. Sasa huku mama naye anapata taarifa kuwa aliyemharibia ni rafiki yake, alikuwa anasoma naye chuo kimoja, na hapa ameamua kumfuata hapa bi mkubwa. Akasema he, we mama sikia, hebu nenda huko. We mama, mtoto wako ni mgumba. Mtoto wangu sio mgumba, mtoto wangu anazaa, mtoto wangu ana mimba kabisa hiyo. Ni mgumba kivipi? Mbona we mama sikuelewi? We mama, mbona mkataa mtoto wangu? Sikia we mama, unaongea sana shida. Yaani shida yako unaongea sana. Hebu ondoka hapa, mimi sikutaki bwana. Mama kana jichenga pale, akafukuzwa pale na kazi akiwa. Wewe utoka hapa mama mgumba wewe, ondoka hapa. Mtoto wako ni mgumba. Toka. Basi mama kana jilaumu pale. Sasa leo miezi 9 imepita, mshikaji anaongea na simu hapo. Muda huo bi mkubwa ametulia zake hapo. Sasa wakawa ametulia hapo, akasema vipi? Unaenda wapi mtoto wangu? Ah, kuna sehemu nataka niende. Muda huo dada akana kuja hapo. Dada akana anajisikia vibaya kuwa yani inaonekana muda wa kujifungua. Wampeleke hospitalini, lakini wana roho mbaya. Wakasema hebu nenda kapumzike huko, utakuwa umechoka tu wewe, unaanza kutudanganya, sijui ni movie gani unatuigizia wewe, una hata ujauzito. Eti nina ujauzito, siku zangu za kuzaa zimefika. Mama, ni kweli, yani tumbo linaniuma hapa. Mshikaji naye akasema wewe toka hapa. Mimba gani? Hebu nenda kalale huko. Mpumbavu, unaendelea kutuigizia tu, sisi tumechoka maigizo yako. Mpenzi, mimi yani nimechoka hapa, yani nimechoka. Kana panda kule juu akasema mama, umeona kinavyojua kuigiza hiki? Kingekuwa kiigizaji hiki, kingekuwa kinapendwa kinoma. Ah, kiache huko, kiongo tu hiki. Kwanza mimi nimechoka, tukifukuze tu kesho. Sawa mwanangu? Ndio tutakifukuza. Muda huu anakuja dada yake Ani na mamake. Wanasikia makelele kule. Wewe vipi? Yani chochote kitakachomkuta mtoto wangu mtawajibika washenzi na hapa mbele za Mwenyezi Mungu. Akawa anaenda kule juu kumwangalia mtoto wake. Mama akasema yani hawa ni waigizaji kwenye familia.
Familia yao. Mwanangu hakuna chochote kile. Lakini mama kama mbona kama analia, achana nao wao. Wanatuigizia tu, tutakifukuza tu, subiri. Mama kweli, sasa huwezi amini. Kweli bwana, bidada huku, yani muda wa kujifungua umefika. Akasema sikia, usiende kuita magari, tayari mimi hapa nipo, hapa ni muuguzi. Kwa bahati nzuri, kumbe huyu Ani alikuwa ni muuguzi na ni mkunga kabisa ese. Sasa mshikaji anasema nikaite gari. Mama akasema umeshachelewa, is too late. Muda umeenda. Mshikaji akaanza kukumbuka kusali sasa. Anagundua kwa hii issue ni serious. Sasa unaambiwa kwamba ujauzito kaanza kuchomolewa pale. Push push push. Hatunahesabu mpaka 3. 1 2 push. Muda huo mshikaji anawasiliana na ambulance, lakini huku mambo anakuwa sio mambo ase. Oya, wakina mama wanazaa kwa uchungu. Mungu alisema wakina mama atazaa kwa uchungu, wakina baba atatafuta kwa uchungu. Sasa siku hizi mambo yanabadilika, hadi wakina mama wanatafuta kwa uchungu. Sasa bado tu wazee kuzaa kwa uchungu. Oya, angalia sasa, muda umepita, amejifungua salama kwa bahati nzuri. Mama akawa anasema mwanangu, yule alitudanganya. Yule mtoto ni mwongo yule. Yule atakuwa ni jini kweli yule mtoto yule alituroga. Mbona mtoto amejifungua tu salama alafu mtoto mfanana naye? Mimi yule mjukuu wangu kabisa, ni damu yangu. Mama, wewe ndio uliyesababisha. Wakaanza kugombana hapa, akaanza kumtuliza mtoto wake. Sikia, mimi namfuata mama nikamwombe msamaha. Akamfuata huyu mama. We mama, sikia, mzazi mwenzangu, naomba nisamee tu. Ujue nilikuwa nimerogwa kidogo tu. Unajua tena ni watoto siku hizi ni wachawi. Watoto ni mawizard. Hebu sikia, nimekuja hapa nimepiga magoti, naomba tu nisamee. Nisamee mama mwenzangu aisee. Mama akasema nikusamee? Yaani siwezi kukusamee. Ulitaka mtoto wangu afe? Hapana, sikutaka mtoto wako afe, lakini hebu naomba nisamee tu jamani. Oye, nikwambia hivi, toka kwenye ofisi yangu. Ondoka. Ondoka, sikutaki hapa kwenye ofisi yangu kuanzia sasa. Na usije kukanyaga hapa. Basi akaweza kumfukuza pale. Ondoka. Wewe, mimi nakwambia ondoka. Hapana bwana, naomba nisamee tu. Nikusamee? Siwezi kukusamee. Ah jamani. Toka hapa. Akaweza kufukuzwa pale se. Sasa huku mshikaji anampigia simu na mlalamikia yule sister. Sasa sister anakula fegi huku. Akasema sikia, ni ujinga wako, mimi sio sister wala nini. Mimi nilikuwa nalipiza kisasi tu cha zamani. Mimi nilikuwa na ugomvi na huyo Ifeoma, ulikuwa hujui na nitaka nikutumie tu. Ndio hivyo. Mwana akasema yani we ni pepo, yani nimeharibu familia yangu ni kwa ajili ya ujinga wako. Sasa hapa kanasema nimemfanyia sasa, nimemnyosha. Sasa mzee akasema hebu niambie nini kilitokea. Akanampoza pale, akavuta fegi akamkumbusha, oe angalia hizo ni kinga ise, kinga ziko kila sehemu. Sasa hii ni hostel hapa, ni chumba ambacho walikuwa anakaa Ifeoma, rafiki yake pamoja na yeye huyu Ani. Wanafika hapa wanashangaa ameingiza mwanaume chumba kimoja. Ah, mimi nilikuwa nazaga mwana mara moja tu, kwani kuna shida gani? Wewe Ifeoma, una shida gani wewe? Ani, sikia, unaingizaje mwanaume hapa? Basi wakaanza kupigana pale. Tangia siku hiyo ni vurugu zikatokea. Basi akaa hapa kwamba atakuja kumnyoosha mpumbavu, sio anajifanya nasoma sana, wewe subiri kwa achana naye. Sasa huku nako wamemaliza kukumbuka. Sasa hii ni live, mara wanagongewa hapa. Wewe nani? Wewe vipi? Oe, una shida gani wewe? Akasema namtafuta Ifeoma. Ifeoma kwa Ifeoma kaja. Wewe sikia. Wewe yani? Ndio ni yani. Sasa hizi ni barua kutoka kina Ifeoma. Sasa mtaenda mahakamani kwa ajili ya uzalishaji na uongo, kwa hiyo mnapewa kesi. Kivipi? Sisi hatuwezi kwenda. Wewe nani akafungwe? Mimi siendi bwana. Msipoenda ndo mtafungwa hivyo. Kwa hiyo wao wakaenda huko mahakamani, sijui itakuwaje. Sasa huku nako tunakutana hii familia inaendelea kumbembeleza hapa, amsamee mume wake. Msamee tu kwa sababu hauna kimbilio lingine. Msamee tu Kingsley. Msamee. Basi mdao mhudumu anaenda kumfungua mlango, Kingsley anakuja kuomba msamaha. Sikia baby, tayari wale nishawafunga. Nimewafunga, nimewashinda mahakamani. Nimewafunga ise. Hebu naomba nisamee tu. Mimi ni mume wako, twende ukanionyeshe katoto. Nimesikia kanafanana na mimi. Basi dada yake akasema msamee. Basi dada alikuwa anabudi, ikabidi tu amsamee mshikaji. Mwisho wa siku anamkumbatia. Oya, kumbato nono. Mwisho wa siku filamu yetu inaisha wakiwa wamesameana. Oya, sasa hii filamu inatufundisha wanandoa tuache kusikiliza maneno ya majirani, tuache kusikiliza maneno ya ndugu, yanavunja amani kwenye ndoa zetu. Ndio yaliyoharibu maneno siku zote, ndio yanayoharibu ndoa. Oya, umejifunza nini kupitia hii filamu? Tena studio wako unaitwa Dj Panadol na hii hapa inaitwa 7flix Recap. Kama unataka kutangaza na sisi, namba inapita hapo, tutafute WhatsApp, tukutane kwenye comment na tuambie unatazama ukiwa wapi. Bye.